Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tuko katika kuelezea sharuti ya yule ambaye astahiki kumwozesha binti yake au ukhti yake au mtawaliwa wake. Baada ya kuwa tumejua ni nani wanaofaa kuozesha, sasa ikiwa wewe kama mzazi, je, yatosha kuwa umezaa khalasi ozesha, au kuna na masharti mengine lazima yapatikane ndio ufae kuozesha? Wewe si mzazi, mzazi amefariki, ni ndugu wa kiume, ima kwa baba na mama ndiye anayetangulizwa, kwa baba peke yake, wa mama hahesabiwi, au ni ammi baada ya ndugu, wa baba na mama au wa baba peke yake, ammi kwa mama hafai. Je, yatosha kuwa na hii nasaba peke yake? La, tumesema kuna sharti lazima zipatikane. Ya kwanza, lazima yule ambaye kwamba ataka kumwozesha, yani wewe mzazi au wewe ndugu, uwe ni Muislamu. Ikiwa anayeolewa ni Muislamu, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia asokuwa Muislamu kuweza kusimamia mambo ya Muislamu. Alislamu ya'lu wala yu'la alayhi, Uislamu hutawali wala hautawaliwi na dini nyingine. Kwa hiyo ikiwa anayeolewa ni mtoto wako, lakini kwa bahati mbaya wewe si Muislamu, hufai kumuozesha yule mtoto. Au wewe ni Muislamu, kwa bahati mbaya binti yako si Muislamu, pia wewe hufai kumuozesha. Itakuja masala, je, mtoto wangu si Muislamu, sifai kumuozesha, lakini nafaa kuhudhuria kwenye harusi yake? Ikiwa ile harusi itakuwa haina ushirikina kwanza, pili haina munkar. Na tukilisema hili la munkar, itabidi hata harusi za Kiislamu usihudhurie, sababu leo naweza kutoa ni challenge, ni harusi gani haina munkar? Ila pangine tatizo, sisi twafahamu munkar ni nini na sharia yasema munkar ni nini. Ala sabili lmithali, ni kwa mfano, sikuwa kwamba nataka niyadhibiti mambo yote, lakini nakupa ni mfano. Sharia imekataza wanawake na wanaume al-ikhtilat, kutangamana. Hairuhusiwi kisharia wanawake na wanaume kutangamana. Ingawa saa ingine mtu ukwambia mbona Maka Maka, nataka nikufahamishe kitu kimoja. Maka wako pamoja lakini hawakutangamana, sababu Maka ni ile ile moja. Huwezi kuambia wanawake nendeni saa fulani na wanaume nendeni saa fulani. Maka ni moja. Mimi sikwenda kutangamana na wanawake, mimi nimeenda Maka, na mwanamke hakuja kutangamana na mimi, mwanamke ameingia msikiti wa Maka. Kwa hiyo tumekutana, hatukutangamana. Lakini hebu niambie na wewe kwenye harusi useme mimi sikwenda holi, wanaume wanawake tu wamekuja.
Ulikuwa hujui? Ni mwanamke gani asojua holi la wanawake kuwa hakukosekani wanaume? Ni mwanamume gani asojua kwamba sehemu ya nyumba ya harusi hakukosekani wanawake ambao yeye hafai kuwaona? Kwa nini uingie? Kwa nini utangamane nao? Tena watangamana kwa hali ambayo kwamba siyo ya Maka. Sababu Maka urongo, mwanamke hajipambi akenda pale, hajitengezi, hajirembeshi. Lakini harusini wanawake huvaa uchi, wanawake wana mapambo, wanawake wamejiacha wazi. Sasa wewe useme kwamba mimi sikwenda kwa ajili ya wao, mimi nimeenda ni nyumba ya harusi. Ni tangamano si tangamano? Kwambia mimi nia yangu si mbaya, yangekuwa mazuri kama mambo namna hiyo. Kama wewe huna nia mbaya, nenda katazame haswa harusi wanawake wachezavo. Sema mimi nia yangu si mbaya, utazama tu waone. Ni kama yule anayekwenda Pirates kule Bamburi Beach, ukwambia mimi nia yangu kwenda kuangalia ule munkar ufanywa vipi. La haula wala quwata illa billahi aliyul azim. Kesho utakwenda kulala na malaya useme nitakuangalia hulala vipi. La, kuna sehemu nyingine nia haitazamwi. Wewe ukienda sehemu mbaya, hata kama wewe ulikuwa na nia nzuri, ile ikiwa umekwenda kuwakataza lile baya, ukifika jamanini, hili halifai, hili halifai, hili halifai, maasalam. Lakini jamanini, mmakosa, aangalia na yule alivovaa, kisha wewe waanza kuwatazama mmoja na mmoja, badala wewe ufunge macho umekuwa angalia yule, yule ndo amevaa vibaya, yule ndo amevaa vibaya zaidi. La, hivyo haifai. Kwa hiyo tukiangalia munkar, hata harusi za Kiislamu jamanini nyingi takriban ni zote hizi za kwetu zina munkar, na ndio ikawa hazibarikiwi, hazina kheri, hazina natija mzuri, kwa sababu wewe wafanya jambo la ibada na ndani ya lile jambo wakhalifu ule Mola aliokuwekea ibada. Gharama ni jambo halitakiwi. Lile tangamano ndio baya zaidi. Hakuswaliwi, nyumba ya harusi haiswaliwi, na anayeswali jua huyo khalas, huyo ndo afaa kuambiwa atuombe swala, atuombe mvua. Ukimwona mwanamke huswali nyumba ya harusi, jua mwanamke huyo mwema sana. Mwanamke ukimwona yuwaswali kwenye mkusanyiko wa wanawake, jua mawili, hakuna la tatu. Ima ni kweli ameshika ibada au ana matatizo. Ima ni kweli tabia yake Mungu amemjalia ameshikamana ibada, au ana matatizo ndio hataki kuata swala tena. Pengine ameambiwa ukitaka mambo yako yawe mazuri shikamana na swala, basi yeye uswali kwamba mambo yake yawe mazuri. Manake mwanamke akishakupambana na mazungumzo ni nadira kukumbuka swala. Kwa hiyo kitu cha kwanza, harusi kuhudhuria wewe yafaa ikiwa ile harusi hakuna ushirikina, hakuna munkar. Siwe na haja ya kuangalia ni ya makafiri au ni ya Waislamu, angalia maasia. Kutapatikana maasia mathalan, si kila harusi ya makafiri ina maasia. Sangine wenyewe wamekwenda kuoana, wameozeshana, ni kuozeshana basi. Haya, fulani umekubali kumwoa fulani, nimekubali. Fulani umekubali kuolewa na fulani, nimekubali, kwisha kwisha. Lakini pia utapata na wao wamevaa, usiulize, vijimini, nguo za kuwabanabana, ingawa wao dini yao haiwaambii hayo. Lakini sasa wewe Muislamu, kwa hiyo siku hizi ukialikwa harusi, ile kuwa ni sunna kwenda ina walakin, ile kuwa ni sunna kwenda mara nyingi huwa ni haramu kwenda. Lakini usema nitamuudhi fulani, fulani asiponiona atakasirika. Lakini Mungu akikuona akikasirika haina neno, haina neno. Mungu akikasirika, wewe waogopa fulani ataudhika, fulani atakasirika, amenialika kitambo na kualika kabla kuzaliwa. Lakini maadamu ndani yake kuna munkar, haifai.
Lazima tuiepuke, lazima tujitenge, lazima watu wakujue wewe una msimamo. Jambo likiwa halifai, halifai. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya yule mwenye kuozesha ni lazima awe Muislamu, ikiwa anayeolewa ni msichana wa Kiislamu. Sasa ikiwa baba si Muislamu, msichana ni Muislamu, ataozeshwa na nani? Tutakuelezea, kwa sababu hizi sharti zote zikikosekana, huja baada yake akaja yule wa pili ambaye kwamba si Muislamu. Kadhalika makafiri. Sasa huyu ni Katholiki, huyu sijui ni dini gani. Wao kisisi Waislamu yafaa kuozeshana kwa namna ambayo kwamba kwao itasihi. Naangalia kuwa Uislamu ni dini nyepesi. Yoyote atakayekuoana kwa kupitia dini yoyote, muhimu katika ile dini ambayo yeye haitaki dini, wawe wameoana, hata kama kuoana kwao ni kupigana makofi ndio harusi kwao, yani watiane ngumi kweli kweli, ndio harusi. Wakisilimu hatuwaozeshi tena, wala akija kwako wewe kutaka kusilimu mke na mume akwambia huyu ni mke wangu, huna haja kumuuliza alokuozesha ni nani, askofu gani, padri gani, sijui mchunga gani. Khalas, we huyu ni mke wako na we mwanamke huyu ni mume wako basi wasilimishe, maasalam. Sababu hakuna hata sahaba mmoja alisilimu Mtume akawauliza muliozeshwa na nani? Sayyidina Abubakar si alisilimu? Aliozeshwa na nani kabla Uislamu? Sayyidina Umar alisilimu, aliozeshwa na nani kabla Uislamu? Kwa hiyo hakuna sahaba ambaye baada ya kusilimu Mtume akamwambia haya, kila mmoja waje niwaozeshe tena. Mtume hata hakujua, wengine walioana tu walishikana mikono. Almuhimu wakishakuja wakakwambia huyu ni mke wangu, na mume naye mke naye akakubali akasema huyu ni mume wangu, watakubaliwa katika dini ya Uislamu, kusudi kumsahilishia, akifikiria mimi nike sasa bwana, tukioana cheti cha kuoana cha kwetu kiko wapi? Itakuwa uzito. Ndo ni Muslimu, tutawapa chetu cha hoko hatuna haja nacho. Na wale vijana walozaa wote, maadamu wao wenyewe katika dini yao wasema kwamba ni watoto wao, watakubaliwa katika Uislamu ni watoto wao. Makosa na matatizo ni haya yafanyikao kwetu ya kukaa nje ya boma mwanzo, kisha watu wakija kusilimu, ule alozaliwa kabla wakija wakioana Waislamu, mume Muislamu, mke Muislamu, lakini wamekaa wakazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, kisha bwana, si tufunge ndoa. Haya, wamekuja wakafunga ndoa, wakahisabu kuwa hawa walozaliwa kabla ya ndoa na hawa baada ya ndoa ni sawa sawa. Haifai, hawa si watoto wenu. Wewe mama ni watoto wako, lakini wewe baba si watoto wako, kwa sababu uliwazaa nje ya boma, nje ya ndoa. Hii ndoa haiwahalalishi sababu wewe ulikuwa Muislamu. Kuna tofauti Waislamu na wasokuwa Waislamu. Ile ndoa huwasafisha na wale wote wakawa ni watoto wao. Wasokuwa Waislamu wamezaa kabla hawajasilimu, wakisilimu tu na wale watoto wote huhesabiwa kama wamezaliwa katika Uislamu. Walokuwa Waislamu wakizaa kabla ya ndoa, baada ya ndoa wale watoto hawawi ni watoto wao, atakuwa ni mtoto wa mke tu, lakini we mume si watoto wako. Ni makosa kusema hawa, lakini mimi ni watoto wangu, nimezaa naye mimi. La, haifai. Haifai kusema hawa ni watoto wangu, hata mimba.
Katika makosa yafanyikao utaona hata mtu akikuuliza kwambia, ustadh, nafaa kumwoa mwanamke ikiwa ana mimba yangu? Huwaje mimba ikawa ni yako na mke si wako? Suala, huwaje mimba ikawa ni yako na mke si wako? Manake mke wako ndo huwa mimba yako. Sema lakini nilomuingiza mimi. Wewe umeingiza ile mimba, lakini mimba si yako, hufai kuinasibisha, haram. Bana, mimba yangu ile. La, si mimba yako ile. Mimba yaitwa mimba ya haramu, haina mwenyewe, haijulikani mwenyewe, haijulikani sharia, yani haitambui ile mimba. Nani mwenye ile mimba? Ni ule ule mwanamke. Mwanamke hawezi kusema hii mimba ni ya fulani. Na hii ndio ni moja katika ndoa ziliondoshwa na sharia. Zamani kabla haujaja Uislamu, ilikuwa mwanamke watakuja wanaume wanne watano, kila ajaye ataweka bendera pale mlangoni kuonesha mi nyumba hii nimeingia. Aje wa pili aweke bendera yake, yaani kwa zamu, wewe utakuja leo, mwingine atakuja kesho. Ule mwanamke atabeba mimba. Nyinyi wanaume watano sita hamujui ile mimba ya nani. Mwanamke akizaa aanze kuangalia machoni, amwangalie mtoto, kisha na huku atizama mwenye senti nyingi hapa ni upi, hayo yako. Akisha kusema yako kwisha. Yaani yeye mwanamke ndio humchagulia baba. Hii ndoa sharia ikaipiga na ilikuwa wakati wa jahilia ni ndoa hii. Akisha kusema hivyo khalas. Sasa nyinyi sita saba nyote hamufai tena kuja. Kila mmoja akitoka tukwe bendera yake, ashabakia mwenye bendera ni yule alochaguliwa na mke. Sharia ya Uislamu ikaikataza ndoa hii. Lakini leo Waislamu wafanya wasema hii mimba ni yangu au huyu mtoto ni wangu, nilizaa naye nje ya boma. Hadhi wako sozaa naye kwenye ndoa. Njia pekee kuwa mtoto aweza kuwa ni wako na mwanamke hukumuoa ni njia moja, ni njia moja peke yake. Mtoto aweza kuwa ni wako na mwanamke hujamuoa. Njia ipi? Mfano uko mbali, lakini ni mfano, wache tuupige. Amekuja kakako na mkewe nyumbani kwako. Mathalan, wewe na ndugu yako mumeoa wanawake nao ndugu, nyinyi pacha na wao pacha, sawa? Wewe huko uko kazini, au wewe huko uko zako darasani hapa, wao wameingia kule. Mke wako amwambie nani? Amwambie dadake, nyinyi basi mtalala chumbani kwetu, vile mwageni mmekuja mmechoka, na kule kuna na AC, mtalala kule, sisi wache tutalala chumba hichi, hakuna neno. Mimi mume wangu akija tutamwambia tulale huku, sawa. Yule mwanamke mgeni ambayo ni shemeji yako akaingia chumbani kwako, mke wako akaingia chumba cha watoto au chumba kingine wakusubiri wewe mume. Wewe huku ukitoka mwenyewe ukapita mahala ukapiga vitu vyako vizuri, wasema leo nataka nikifika nyumbani inshallah na azma niswali tahajjudi kadhaa. Ukifika nyumbani unafungua, ukafungua bab, pengine umefika kwa kuchelewa, huyajui yaliyoko nyumbani. Na huku yule ndugu yako amemwambia mke wake, we pumzika, umechoka, mimi kidogo kuna jamaa nenda kumuona hapa Mombasa, kisha nitarudi. Akachukua gari akatoka. Wewe ukifika ukiingia nyumbani, ukifungua mlango ukiingia mwanzo ukaenda chumbani, ukaona Jabali Uhud hili hapa, usiulize, ukasema ngoja niangalie hili jabali, wakati wa kina Bilal kina Hamza walilipanda vipi, leo na mimi nitaka ya Allah. Ukamwingilia, kumwingilia ukampa mimba, wewe huyajui, kishtukia wewe siye wewe katika dhana yako kwamba wastarehe na nani? Mke wako.
Na yule mke katika dhana yake aiwajua anayestarehe na mimi ni nani yangu? Mume wangu. Kwa hiyo hapa ikipatikana mimba ni mimba ya halali. Sema baada ya kuingiliana tutamwambia mwanamke afanye istibra, asubiri angalie atapata damu au isiwe kuna mimba imeingia. Akipata mimba, ile mimba ni mimba ya shubha, yanasibika na huyu baba. Kwa hiyo wewe umezaa na mwanamke, lakini ule mwanamke hukumuoa na ile mimba ni ya halali, lakini ni taswiri iko mbali sana kuweza kupatikana, lakini iko yawezekana kusawirika. Ni ndio njia pekee, hakuna njia nyingine. Lakini mwanamke ati umelala naye, sikukusudia, mara hatukukusudia kufanya kitendo, tumekusudia tu tulale, tukafanya kitendo, kwa bahati mbaya akaingia mimba, hakuna. Nakumbuka mmoja auliza swala, kwa bahati mbaya nikimpatika mwanamke mimba, salala, hata palasta humbandiki mtu kwa bahati mbaya, hela mimba hutiwa kwa bahati mbaya, hata tonge la wali mtu hawezi kutia mpaka afungua mdomo. He, jamani, ni mimba sikutufiana mate kwamba utakuja mtu ainamisha kitu afanya tu tu tu, nenda. Ni mimba, si yoyote apachikao mimba. Sasa usema kwa bahati mbaya, hebu nsawirishie hiyo bahati mbaya ilikuwaje kuwaje? Mwanamke amekuangukia tuputupu na wewe umekaa tuputupu, sijui. Kwa hiyo kuna masuala mengine hata ukisawirisha lile suala halikubaliani. Umwambie mtu ustadh, kwa bahati mbaya nimemtia mwanamke mimba. Hebu mwanamke hungiaje kwa bahati mbaya mimba? Wao wanazuoni wana mfano mmoja wanatupigia, wanasema lao mwanamume akaoga kwenye birika haya puli, wengine si wana mabirika yao choni ya kuogea, mapuli madogo, akamwaga spams, katokwa na manii, lakini kwa muda ule ule usiokuwa mrefu ule mwanamke naye akaja mwingine, yani mwanamke mwingine akaja akaoga pale, lakini ule mwanamke kawa ni siku zake zao zao kuvuta manii, ati akayavuta mashine ya maji. Lakini ni mfano wameusawirisha. Hii ndio yaweza kuitwa ni mimba ya bahati mbaya peke yake, lakini tutaita ni mimba ya haramu. Bal nikupe kubwa zaidi, watuambia wanazuoni, lau mtu akalala na mkewe, baada ya kulala na mkewe tu, ule mkewe akawa una maradhi mabaya ya kwenda kustarehe na wanawake wenzake. Wewe umelala ukaacha manii, yule mkeo akaenda akastarehe na mwanamke mwingine, ikasababisha yale manii kumbe kutoka yale manii yake ya kike yakatoka na yako, na yule mwanamke mwingine akayavuta, ikawa mimba amepewa na mwanamke, lakini manii yenyewe yatokamana na mume huku. Yule mwanamke hakuingiliwa na mwanamume kabisa, lakini katika kule pirika pirika ya uke na uke, manii yakatoka huku, yule akayavuta yakaingia kwake. Mimba pia tutaita ni haramu. Lakini ameipata na mwanamke, la, ni mimba ya haramu, haifai kunasibishwa kabisa. Pia huwezi kuita ni bahati mbaya. Kwa hiyo ni makosa kusema kwamba hii mimba ni yangu, mimba yangu ya haramu, wapata madhambi. Lingine, mimba ya haramu haina hukumu katika sharia. Kivipi yani? Mwanamke ambaye aliolewa akapata mimba akaachwa, huyu maadamu ana ile mimba hawezi kuoleka mpaka baada ya kuizaa ile mimba. Lakini mwanamke aliyopata mimba ya haramu, huyu yuwaoleka 100%. Sawa ni yule alomtia ile mimba, sawa ni mwanamume mwingine, afaa kumwoa, kwa sababu hukumu yake mimba ya haramu wujuduhu kaadamin, kuwepo ni kama haipo katika kisharia, sababu haitakiwi kuwe kuna mimba haijulikani mwenyewe. Sisi twaheshimu mimba Kwa kumuheshimu mwenye mimba, asiharibiwe heshima. Na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, naha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yasqiya rajulu zar'a ghairihi. Mtume amekataza mtu kunosheza, sijui waita nini kunosheza, yani miti hii ni kwenda kuitilia maji, sisi huita kunosheza, kuitilia maji miti ya mimea ya mwenzako. Na maana mimba ni yangu, mwingine ndo aende akastarehe ili aipe ile mimba maji, haifai. Lakini mimba ni ya haramu, haina mwenyewe. Hapa hakukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekataza mimba ye mwenyewe, zar'a ghairihi, mimba ya mwenyewe, hii haina mwenyewe. Kadhalika huyu mwenye kuozesha, baada kuwa yeye atakuwa ni Muislamu, wa kaunuhu balighan, awe amebalighi. Kubalighi ni kufika haddu taklifi, ni kuwa wewe sharia sasa ishakukalifisha. Ukifanya jema waandikiwa, ukifanya baya waandikiwa mwenyewe. Na kubalighi, mwanamume hubalighi imma kwa kutokwa na manii au kwa kufika miaka 15, hata manii ikiwa haijamtoka. Na miaka 15 ni kamaria ya mwezi wa muandamo, si kizungu. Kizungu haiangaliwi, manake mtu kawaida Kiarabu ukiwa umefika miaka 13 kwa miezi ya Kiarabu, kizungu huwa una miaka 13 na miezi 6. Upo ukiwa na miaka 13 Kiarabu, kizungu una miaka 13 na miezi 6, sababu kizungu kuna 30, 31. Kwa hiyo zile siku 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 kwa kiasi cha miaka 13 ushaongeza miezi 6 wewe. Muulize yoyote aliozaliwa miezi 13 leo ikiwa birthday yake kwa Kiarabu utakuta kumbe si hii ni Januari, kizungu alizaliwa mwezi wa 6, bado kabisa ukwambia mimi bado miezi 6, lakini Kiarabu wewe ulizaliwa mwezi 17 au mwezi 18 au mwezi 19 wa mfungo 7. Kwa hiyo kubalighi kwa mwanamume ima ni kutokwa na manii au ni kufika miaka 15. Manii ni maji mazito. Hapa sote alhamdulillah ni watu wazima, lakini naelezea kwa faida, pengine kuna watoto watakuwa wamesikia. Ni maji mazito yenye rangi ya jivu, mazito lazijun, yani ukishika hivi kama kamasi kamasi. Yakitoka hutoka bitadafuki, hayatoki kama mikojo kwa kurukaruka. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia yakhruju min baini sulb min ma'in dafiqin, yakitoka yakhruju bitadafuq pop pop pop, hayatoki pop pop pop. Kisha wayaqubuhu futurun, yakisha kukutoka utakusikia mwili kurelax, mwili unakufa nguvu. Hata wengine ukwambia mimi sihisi, lakini la sivyo, kabla ya kutoka. Harufu yake yakiwa mabichi hunuka kama unga ulokandwa wa ngano, yakiwa maji maji hunuka kama unga wa ngano ulokandwa. Yakikaukia kwenye nguo hunuka kama harufu ya ute wa yai. Haya ndiyo manii ya kiume, na ni tahara, si najisi.
Yakiingia kwenye nguo, yakiingia kwenye bedshiti, si lazima uioshe, waweza kuswali nayo. Sayyidatuna Aisha asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa kana yufriku thaubahu, akiisugua, yani ile nguo imeingia manii, akifanya hivi tu, haoshi, basi kuondosha. Zamani maji tabu, taka utafute maji wewe mpaka uende visimani huko, si sasa. Basi ile nguo ina manii, akifanya hivi yahutuhu, sugua sugua, kuisha, akaenda kuswali nayo. Lakini haya haya manii ambayo kwamba ni tahara na ndio asili yako wewe, yakikumwagikia utaona haya, utajificha mbele za watu. Hata Waswahili hukwambia ushajichafua. Mchafu, yani mimi ni uchafu, mimi kujipaka uchafu. Kisha wewe leo una kibri, wajiona wewe leo wajiona, na kumbe asili yako wewe mwenyewe yakikuingia sema ushanifanya nikajichafulia. Sasa wewe ujichafulia wewe kumbe ni mchafu. Kwa nini uwe na kibri sasa? Kwa nini ujione? Kwa nini ujigambe? Angalia Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu asema, ajibtu liman yatakabbar wa huwa alladhi kharaja min majra al-bawli marratayn. Nashangaa binadamu anaojigamba, anaojiona, na yeye katoka sehemu za mikojo mara mbili. Leo umetoka sehemu za mikojo, hukutoka hata sehemu nzuri, mikojo marataini, mara mbili. Mara kutokamana kwenye uti wa maungo wa babako kuingia ni mimba, na mara kutokamana kwenye uzao wa mamako kuja duniani. Pita sehemu zote mbili, umepita chafu, lakini leo umekuwa waona hakuna kama wewe. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema, nashangaa kwa mwanadamu ambaye kwamba awaluhu nutfatun madhira, mwanzo yeye ni maji ambayo kwamba machafu, maji ambayo kwamba matevu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema mimmain mahin. Ona hata mahin, maji hata ambayo hata hakuyasifu, mimmain mahin, maji matevu yasiokuwa na kima. Bal kwenye aya nyingine asema kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun, sisi tumewaumba kwa yale wayajua wao. Hata kuyataja Mungu hakuyataja, wale wajua wao wenyewe wajua wameumbwa na nini. Kutaja pia Mungu hakukutajia, kusudi kuonesha kwamba wewe asili si mtu wa kujikua, si mtu wa kujigamba. Kisha akasema maneno yake Sayyidina Ali muhimu sana, sema mimi nashangaa mwanadamu huwa na kibri, wa huwa alladhi yaqtuluhu sharq, linakuua wewe ni tama la maji. Maji tumekunwa bwana, mpana mimi hiyo soda, galia juice ilivyokuwa baridi, ntilia na mimi, ukitiliwa ule pigwa rasasi wewe, pigwa ngumi. Tama la maji tu umekunwa ule, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Wangapi wamekufa kwa kunwa chai? Wangapi wamekufa kwa kufa supu, kwa kunwa supu? Wangapi wamekupiga shurba? Tena mwenyewe sema leo ninapikiwa shurba kweli kweli, kumbe mauti yake hiyo shurba. Yaktuluhu sharq, humua yeye kusongwa tu na maji, kusongwa na maji, maji. La pili, watuntinuhu al-arq, wewe una kibri, jasho lako wewe ukufanya unuke vibaya. Usikia mtu, ngoja bwana nika fresh up bwana, nimesweti kweli. Umesweti? Nanuka vibaya. Unanuka vibaya kwani umemwagiwa choo? Jasho lako mwenyewe la kunukisha wewe vibaya. Huoni haya wewe? La tatu, waturiquhu albaq. Bwana vipi bwana, leo mbona wasinzie hivyo? Jana sikulala. Nini hukulala? Mtaani kumeingia KDF. Mwambia yeye, lakini wale KDF wa kwenye godoro. Kunguni hukufanya wewe usilale. Kunguni? Yaani mimi hukulala kwa kunguni? Bwana hoteli ile hailaliki.
Si kunguni hao. Hasa sasa wewe mwanadamu wa kufanya kibri, kunguni huwezi kupambana naye kweli? Wewe wa kufanya kibri, turiquhu albaq, humkeshesha yeye kunguni, kunguni akakukosesha usingizi kila saa. Wewe inua godoro, sijui mpita wapi bwana. Kulala na taa huwezi, kuzima taa haizimiki. Kuna nini bwana? Majambazi. Kunguni. Subhanallah. Hebu mwanadamu hafikiri wewe, huzingatii. Yataka tuwe makini, yataka tujue ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aweza kukusaliti kitu kidogo tu chikakukosesha wewe raha. Usijikue, jua wewe si kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijibague ukawaona wenzako hawana maana. Mwenyezi Mungu aweza akakuonda. Namrudh, Mungu alimuonda, kamjalia akaingia mdudu kwenye bongo lake, kawa halali mpaka apigwe nyundo, pigwe makofi kweli kweli. Ndio ule mnyama akichoka kusikia yale makofi, ngoja mpumzike. Ule mnyama upumzika, naye ndo ulala. Ule mnyama akiinuka hakuketiki, makofi. Huambia askari wake, tia makofi, tia. Askari umkula makofi, piga makofi, piga makofi. La haula wala. Mfalme mzima atiwa makofi. Ona Mwenyezi Mungu bana, Mungu ni Mungu bwana. Tumuogope kisawasawa Mungu, hatari. Aweza akakupa ndimu wewe ukawa wataka hujipati. Safari moja Harun Rashid alikuwa mfalme, sio maraisi wetu hawa wa kutawala Kenya na Tanzania peke yake. Harun Rashid alikuwa ametawala ulimwengu, hakuna nchi ile iko chini ya ufalme wake. Nikikupa kwa ufupi, ulimwengu wake ulikuwa ukianza kila kutoka jua na kila kuzama jua. Sehemu ndogo hiyo. Yaani lile jua halitembei kwa muda wa masaa 24 ila ile sehemu iko chini ya ufalme wake. Alikuwa ana bwana mmoja akimpenda akiitwa Ibn Sammak. Na huyu bwana alikuwa kwa ni mtu mcha Mungu ile hadi ya mwisho. Siku moja Ibn Sammak amkwenda kumtembelea Harun Rashid, akamuuliza, haya leo umekuja na ipi mpya? Akamwambia, nitakwambia nilokuja nayo, subiri tu. Wamekaa, Harun Rashid akaagizia maji, bwana nileteni maji. Akaletewa maji. Ibn Sammak akamwambia, baada ya kushakuletewa ile maji, amepewa ile glasi, akamwambia subiri, usinwe hayo maji. Nsinwe. Akamwambia, kwani ni dharura hivi unwe hayo maji? Akamwambia, nasikia kiu sana. Lazima unwe. Akamwambia, lazima ninywe. Mimi nitaka usinywe. Haiwezekani, lazima ninywe. Akamuuliza, hebu niambia kweli, lau ikawa kuna watu wamesimama wataka kupigana na wewe usinwe hayo maji, uko tayari wewe kujitolea au kusacrifice kwa kitu gani mpaka uyanwe hayo maji? Kamwambia, mimi naweza hata nusu ya ufalme wangu naweza kuutoa na kujitolea kwa ajili ya kukomboa hii glasi ya maji mimi niinywe. Uko tayari? Kaambia, wallahi naam, lazima nianywe haya maji. Basi kunywa. Akanywa, pomaliza wamekaa wamezungumza. Kaambia, leo nataka tuzungumze hapo, usiondoke. Kaambia, inshallah siondoke. Wakazungumza, mara Harun Rashid mwambia, bwana sikiliza, mimi nasikia mikojo sasa, nataka kwenda kukojoa taabani. Kamwambia, tafadhali usende. Kamsikiliza, mikojo imepanda sasa. Bwana nataka kwenda, bwana tafadhali. Akamwambia haiwezekani, lazima. Akamwambia lazima. Akamwambia lau ikawa hii mikojo haiwezi kutoka, ukaambiwa haiwezi kutoka mpaka ujitolee kwa kitu. Asema nusu ya ufalume niko tayari kuitoa kwa sababu hii mikojo itoke, taabani mimi hapa. Kamwambia miskini, yani kumbe ufalme wako wote ni glasi moja ya maji na kwenda choni kukojoa. Ufalme gani una? Kisha wewe wadai kumbe una ufalme, ufalme wenyewe kwa gilasi tu ya maji na kwenda choni kukojoa, ufalme wote umekwisha. Harun Rashid akamwambia, kweli maneno yako, wallahi saa ingine sisi twajiona kwamba tuna ufalume, lakini lau ukajua wewe ukenda choni mikojo yatoka tu, alhamdulillah.
Ukikaa kula wala upendacho, alhamdulillah. Ukitaka maji wafungua, ni wewe ufungue mfereji, neema, ufalme tosha ono. Lakini hujui kama hii ni neema Mwenyezi Mungu saka haileka, Mwenyezi Mungu amekuletea. Je, ushawahi kumshukuru? Alhamdulillah. Watu walikuwa tayari wapigane kwa ajili ya hii. Mimi nanywa leo tena baridi, tena nafanya kuchagua nataka maji ya aina gani. Choo nafanya kuchagua mimi, nataka frenji, nataka choo cha baladia, nataka choo aina neema. Kwa hiyo mwanadamu ataka siku zote asijigambe wala kujikua, ajue yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wowote aweza kumpa mtihani na aweza kumuonda kwa namna ambayo haitarajii yeye. Mwanamke yuwabalighi vipi? Mwanamume tumejua namna anavyobalighi. Mwanamke hubalighi kuanzia miaka 9, hutegemea na ile afya atakao kuinukia yeye. Mwanamke hubalighi kabla mwanamume. Sisi wanaume huchelewa kubalighi. Manake wewe mwanamume hata ukawa fahali namna gani, kuzaa kwa miaka 10 huzai, lakini mwanamke aweza kuolewa miaka 9, 10 akakuteremshia mtoto. Wanawake huzaa haraka. Au kutoka na hedhi, mwanamke kutokwa na hedhi. Hedhi ni damu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, shay'un kad katabahu Allahu ala banati Hawa, ni kitu Mwenyezi Mungu amekiandikia kila binti aliozaliwa na Hawa, yani kila mwanamke atokwe. Lakini aweza mwanamke umri wake asitokwe na hedhi, lakini kawaida mwanamke yatakiwa atokwe na hedhi. Na hedhi ni damun yakhruju min aqsa rahimi almar'a ala sabili siha, ni damu inayotoka mwisho wa uzao wa mwanamke kwa njia ya uzima, si ugonjwa kutokwa na hedhi. Na wanawake hutofautiana quwwatan wa dhafan katika kutokwa na hedhi. Akiwa na afya mzuri, si akiwa amenona. Kunona si afya. Waweza kuliona jitu limenona likipimwa halina damu. Naweza kukiona kijitu chembamba ukaambiwa wewe bwana, hilo tatizo kuumwa na kichwa kila siku, damu nyingi itakayopunguzie wenzako. Wengine baba ni maji tu yale, kukipigwa sindano yavutwa maji badala ya kuvutwa damu. Kwa hiyo afia si kunona. Kunona ni tofauti na afia ni tofauti. Sasa mwanamke akiwa na afia huweza akatokwa na damu siku 6, siku 7, siku 8, na huweza kutoka siku moja. Lakini kutoka huku usione kutoka kama kutoka maji mferejini, hey, angekufa, ni damu ile baba. Hutoka kakatika ikatoka, lakini within 24 hours kila akienda akijitizama kuna athari ya damu yapatikana. Maadamu kuna athari ya damu yapatikana, ikipatikana within 24 hours, kwa muda mzunguko wa masaa 24, tutasema ile hedhi yake ni siku moja. Haya masala mmeshawahi kuelezea mimi. Sasa mwanamke akitokwa na hedhi ni alama amebalighi, au akatokwa na manii. Na lakini manii ya kike si kama manii ya kiume. Mwanamke aweza kutokwa na manii na asijitambue, si kama wewe mwanamume, sababu yako yana nguvu, yako yakitoka ya kutetemesha. Lakini mwanamke aweza akatokwa hata asitambue, lakini mara nyingine hutambua. Hata nguvu ya harufu ya manii ya kike si kama manii ya kiume. Manii ya kiume yana harufu ya nguvu kushinda manii ya kike. Sasa mwenye kuozesha ni lazima awe ameshafika umri wa kubalighi. Ina maana mtoto mdogo haozeshi, haozeshi kabisa. Tena si kuwa haozeshi tu, mtoto mdogo kauli yake haizingatiwi ila katika idhini ya kumwambia mtu ingia nyumbani. Asije mtoto akakwambia fulani, baba ukwambia shika hii simu nipe shilingi 100, wewe ukasema halete. Babake akikushtaki utatiwa ndani kama sharia ya Kiislamu, sababu Hukuruhusiwa kuamiliana na mtoto kabla ya kubalighi. Mtoto mdogo hukubaliwa idhini ya kuingia nyumbani, na anapokuletea hadia, kadi ya harusi, baba amekwambia hii kadi ya harusi sawa, lakini sio baba ukwambia nipa shilingi 100, kisha akija kwenye kahawa atakupa, ukimpa mimi nikija sikupi. Alokwambia umpe, mtoto wako ananiambia, imekula kwako. Hata masala ya kuuziana uziana na watoto wadogo, umeona watoto wadogo hawajabalighi wauza vitu nje, wewe ukanunua, mzazi akija, wewe umepata wapi? Nimenunua kwa mtoto. Regesha. Nimenunua. Regesha. Haifai kuamiliana na watoto wadogo, lakini akibalighi sawa. Kadhalika awe na akili. Yaweza kuwa mtu amebalighi lakini akili hana. Akili, kwa nini ikaitwa akili? Akili katika lugha ya Kiarabu ni almanu. Summiya alaqlu aqlan liannahu yamna'u sahibuhu min irtikabi alfawahishi. Akili ni kukataza. Maana ya akili kukataza. Ile akili imeitwa ni akili kwamba yamkataza yule mtu kufanya kile ambalo kwamba halitakiwi kufanywa na mwenye akili. Ukimwona mtu yuwafanya mambo mabaya, jua hana akili. Hata kama ana majumba, hata kama ana magari, hata kama ana watoto, hata kama, lakini akifanya mabaya hana akili. Na ikiwa leo hakubali hana akili, kesho mwenyewe atasema kuwa mimi sina akili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuelezea wazi, waqalu law kunna nasma'u. Kwani hawasikii hivi sasa? Wasikia? Au naaqilu, au tungekuwa na akili. Kwani hao mandazimu watakao kuingia motoni? Ha, mandazimu aingie motoni. Wenye akili ambao tulikiwaona leo wana akili, yule bwana kiti chake yule, yule uraisi ni wake bwana, yule ugavana ni wake bwana, yule ana akili. Mwenye akili ni ambaye hatongia motoni. Yoyote atakaye kuingia motoni hana akili. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba watakuja kukubali kesho kusema waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungeingia motoni leo. Kwa nini? Sababu walikuwa hatuna akili, tulikiambiwa mambo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatwambia, am lahum qulubun la yafqahuna biha, wanayo nyoyo lakini nyoyo kama zile hazitumii akili. Manake wana akili isofanya kazi. Akili ifanyao kazi ni akili ambayo kwamba itakukataza wewe na kila baya. Maadamu haikukatazi baya, hiyo si akili. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaweka wazi akatwambia, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Ukimwona mtu yuenda mbio halali hapumziki, waambia bwana yule yuwatengezea watoto wake future, yule yajitengezea mustakabali wake. Ikiwa mustakabali huo na future hiyo si ya akhira, huyo si mwerevu. Mtume asema alkayisu, mwerevu, hodari, mandana nafsahu ay at'aba nafsahu, ni yule anaisumbua nafsi yake, anajisumbua roho yake, anausumbua mwili wake, anausumbua wakati wake kwa kufanya nini? Wa amila lima ba'da almaut, mbio zote yuwafanya kwa ajili ya mambo yatakayokumfaa baada ya kufa. Huyu ndiye hodari, huyu ndiye mwenye akili. Wala ajizu, mjinga, man atbaa nafsahu hawaha, ni yule ambaye atafuata nafsi yake itakalo. Watamanna ala Allahi alamaniya, kisha wakawa huku, Mungu yuko bwana, Mungu karimu, Mungu tubia, lakini unaujue na Mungu shadidul iqab, ni mwenye adhabu kali. Wewe usitukue aya uzitakazo wewe tu ukaziweka matoni, nyingine ukaziweka kishogoni. Sariul hisab. Unaona, Mungu naye Haraka kuhisabu na haraka kuadhibu. Kwa hiyo mjinga ni yule ambaye kwamba yeye hufuata nafsi itakao. Nafsi, wacheni bwana, umri ni mdogo, hata tujipe raha bwana. Mungu inshallah, Mungu karimu, Mungu rahim, na mboko uzijue. Kwa kama kisa cha ule bwana alikuwa akaenda kijepa msikitini. Kuna bwana alikuwa kazi yake yeye kuingia msikitini kuiba tu. Ingia msikitini angalie saa ile, kisha mwenyewe ataitukua ile saa akasema, Abdullah fi baitillah akhadha malullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu, niko kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, nimechukua mali ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe huoni cha kutukua ile cha msikitini? Jamaa asubuhi akija, ile saa vipi? Saa imekwenda. Jamaa, ustadhi, mimi nitaleta nyingine. Kukaletwa saa nyingine. Kazi siku mbili tatu, jamaa akaja hivyo hivyo, Abdullah fi baitillah akhadha malullah, mimi mja wa Mungu, niko kwenye nyumba ya Mungu, nachukua mali ya Mungu. Kuna mkosa? Sote mwa Mungu, mimi mwa Mungu, nyumba ya Mungu, mali ya Mungu. Jamaa, haitowezekana. Huyu mbona atakuwa akitufanya kazi kila siku? Sasa huyu jamaa ni kumuotea. Siku hiyo jamaa akamuotea na rungu la Kimasai, taa zimezima mwenyewe, kaja uzuri, amepanda, kainua mikono, alhamdulillah, Abdullah fi baitillah akhadha malullah. Ule jamaa akamwambia wa hadha adhabullah. Kila siku tukulia na leo tuko adhabu ya Mungu yonde iko vipi? Piga rungu moja tu. Keti kutukulia na Baitullah na ujue kuna na adhabullah pia uijue. Fai bana. Sio kumtegemea Mungu wewe hutaki kufanya, wewe mtegemea Mungu tu kwamba Mungu yuko, Mungu yuko, Mungu yuko kwa kusamehe tu wewe, hako Mungu kwa kuadhibu wewe kwamba hufanyi mema. Mungu ataka kuone wewe, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Fanya kisha unene na Mungu yuko, inshallah tutakabalie. Asa huwezi kufanya itakiwavyo, lakini fanya hivyo hivyo jongo jongo, alafu mwachie yeye. We kufanya hufanyi, kisha unataka kumtegemea yeye, takula mbati, kuna na adhabullah. Kwa hiyo tusipimane akili kwa kuwa mtu ni hodari wa management, ni hodari wa kuprogram, ni hodari wa kuchuma. Muone hodari ni yule ambaye kwamba yuwafanya kheri nyingi. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakwambia la hasada, usimhusudu, yani usitamani. Hii ni ghibta, haitwi hasadi. Hasadi ziko aina mbili. Kuna ghibta, ghibta yani wewe ni kutamani kama afanyavyo fulani na wewe ufanye. Kuna na hasadi hii ni mbaya, kwa nini awe ni fulani isiwe mimi? Utajiri nkina fulani tu, kwa nini na mimi siupate? Ile ni mbaya. Lakini na mimi natamani niwe na mimi nina mali nitoe zaka, na mali nijenge msikiti, na mali nisaidie maskini. Lakini wasaidia kweli, we huna, una shilingi wewe kumpa? We shilingi huwezi kuitoa, utaweza kutoa 1000? Na ukitoa hutetema robo saa nzima. Haya, muada muada, waiaga shilingi watetema wewe, yani ukitoa haya, inshallah wastaudiuka Allah, la haula wala. Toa na wewe tayyiban nafsi, nafsi yako yafurahia kwamba alhamdulillah, Mungu amenikundulia mpaka mimi nikaweza kutoa. Sio watoa na huku wewe la la la, anta tasaddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra, kwa furaha, an tibi nafsin. Sayyidatuna Aisha alikuwa akiitia na manukato haswa, kesho atakutoa senti, akisafisha, akiangalia ile nzuri, akiitia na mafuta, asubuhi akimpa maskini. Akiambiwa na mtoto wake Abdullah, mbona wafanya namna hiyo? Akasema kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimpa kizuri hukupa kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi natoa ile nzuri na naifukiza ili Mungu akiniletea niletee nzuri zaidi. Sasa Mtume atuambia la hasada, hakuna kutamani illa fitnatain, ila ikiwa kuna mtu ana mambo mawili Na wewe wafaa kutamani uwe kama yeye. Rajulun atahu Allahu alkitaba, mtu Mungu amempa elimu, amempa Qur'ani, yeye yatulunahu ana al-lail wa atrafa an-nahar, huisomesha na kuisoma mchana na usiku. Kazi yake ni kufundisha watu tuwe. Tamani na mimi niwe kama mwalimu fulani, sikusomesha tu, kusomesha na kufanya. Ama kusomesha tu kusema kama kasuku haina maana. Asomesha na yale asomeshao yuwatabikisha. Matatizo tulionayo leo, wengi wasemaji, yati ala nasi zamanun kathiran khutabauhu, kutakuyazama. Mtume asema makhatibu hivi hapa leo Shibu tunataka kuleta makhatibu walioko Mombasa, basi mmoja akija siku moja ndo harudi tena mpaka baada ya mwaka, sura alivyokuwa wingi. Lakini wafanyaji ni wengi, watabikishao ni wengi. Ukimwona mtu huyu elimu yake na matendo yake ndivyo, hapo ndipo kazi. Sasa asema Mtume, ukimwona mtu namna hii ana elimu na elimu kama ile yuitabikisha, wewe tamani uwe kama yeye, hapo tamani kuwa kama yeye. Na mtu wa pili, wa rajulun atahu Allahu malan, mtu Mungu amempa mali, fasallatahu, akamsaliti akawa, fahuwa yunfiquhu ana al-laili wa atrafa an-nahar, yuwafanya mambo ya kheri msiku na mchana. Na mimi nitamani nifanye, Mungu kiwa nkunipa mali anipe kama huyu. Kuna watu wana mali hawajui kufanya kheri kabisa, lakini wewe waulize kuchangia, kesho kuna jukwaa la sijui chama fulani, jukwaa juu yangu, reli juu yangu, sijui nini juu yangu. Saidia tu wewe. Man amila salihan falinafsi, ufanyia mazuri mwe mwenyewe. Waman asaa fa alaiha. Kuna watu hawajui kusaidia dini, hawajui kusaidia kheri, tasaidia mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata hayapendi yaweko katika ardhi. Na usitamani kuwa kama mtu kama huyo. Tamani ukimwona mtu yeye hamu yake ni kuinua zitengo za elimu, ni kuinua sehemu za ibada, ni kushajiisha wanafunzi kusoma dini. Kama masala kusaidia wanafunzi wa dini wachache. Mtu atakwambia mimi nina wanafunzi watatu nimewasponsor kwa university. Wasomea nini? Kwambia mmoja asomea doctor nzuri, mmoja asomea engineering nzuri, mmoja asomea sijui medicine nzuri. Hakuna wasoma Qur'ani, hakuna wasoma hadithi. Mbona kusponsor hata mmoja? Hutojulikana. Lakini ule utasema yule doctor mmemsomesha mimi. Nani anaweza kusema yule imamu muonao pale Shibu mmemsomesha mimi? Mungu amjazi kheri Sheikh Muhammad Saleh Bawazir ndo alionisponsor mimi wakati nitakwenda kusoma Yemen. Sisahau kila siku muombea Mungu, Mungu amjazi kheri Sheikh Muhammad Saleh Bawazir, aduhu hai, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu katika taa. Simsahau, kila nikiomba Mungu humuombea na yeye Mungu. Lakini ni wachache, yeye hajui kamwe. Huyo Sheikh Muhammad Saleh Bawazir lau kauliza hajui kamwe. Sababu alitoa, hakutoa ni Izudin, alitoa kwamba kuna kijana atakwenda kusoma, haya mimi nimemlipia fizi yake, tikiti yake, lakini hajui. Lakini mimi niliambiwa kwamba fulani ndo amesponsor safari yako. Mungu amjaze khair. Lakini ni wachache. Leo utasikia watoto miskini ufanywa michango ataka kwenda kusoma dini. Kuna wengine watele uzunguka kumwambia vipi, mwambie nataka kwenda kusoma Sudani, nataka kusoma dini. Lakini amwendeao hataki. Lakini ikiwa amwendea,
Hawana hamu kumaniwe.
uko tayari?
Hawana unayo uko wapi?
Nitakuletea. Amsaleh, Mungu ambariki khairi. Uko tayari akiwa kuna mtoto atakwenda kusoma dini?
Lahja البلقة mimi lahja juu البلقة.
Mashaallah.
Au harusi yake huyu Saleh.
Mashaallah.
Na wengi wako wapi? Tayari
Khalas. Mashaallah. Shu Amsaleh hapa sema ataka kwenda kusoma dini, aje kwake, bora athibitishe tu. Mungu akubarikie inshallah. Hiyo nia tu Mungu ashakulipa. Hiyo nia, ona, niyatul mu'min khairun min amali.
Sinia tayari.
Tayari, mimi nasema umelipwa na nia.
Wako wapi? Wako wapi?
Inshallah watatokea.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawatoa inshallah wenye hima na wenye kuwasimamia wameshatoka. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.